Kufuatia interview ya Diamond Platnumz katika kipindi cha The Playlist cha Times FM, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameandika, hii ni taarifa kwenda kwa vyombo vya habari kuhusiana na jinsi ambavyo alichukulia taarifa hiyo. Ni kama vile hakupendezwa na kauli ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo taarifa hii ya umma kutoka wizara hiyo imesema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison G. Mwakyembe mbunge amesikitishwa na kauli zilizotolewa na mwanamuziki wa kizazi kipya Naseeb Abdul Diamond wakati alipokuwa akihojiwa na mtangazaji wa kipindi cha The Playlist Bwana Omari Tambwe Lil Omi wa kituo cha radio cha Times FM ya jijini Dar es Salaam. Mwanamuziki Diamond alitoa maelezo yaliyoshutumu hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua katika kutunza na kulinda maadili ya Kitanzania kwenye tasnia ya sanaa za muziki. Waziri Mwakyembe amesema maamuzi ya kuzifungia baadhi ya nyimbo na wasanii wawili kwa kukiuka maadili yalifanywa kwa mujibu wa sheria na sio kwa utashi wa Mheshimiwa Naibu Waziri Shonza ambaye anamshutumu. Diamond atambue kuwa serikali ina taratibu zake na maamuzi ya naibu waziri ni maamuzi ya wizara. Aidha amesema kuwa vikao na wasanii vimefanywa mara nyingi sana, lakini Diamond hakuwahi kuhudhuria vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao cha peke yake. Sheria ni ya watu wote bila kujali umaarufu au nafasi ya mtu katika jamii. Hivyo msanii Diamond anapaswa kutii sheria na mamlaka zilizowekwa, amesisitiza Dr. Mwakyembe. Dr. Mwakyembe ameeleza kuwa si busara kwa Diamond kushindana na serikali. Endapo ana ushauri wowote ni vyema akawasilisha kwa njia sahihi, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli kama alivyofanya. Aidha, Dr. Mwakyembe amesema kwamba Diamond kwa mafanikio aliyopata kwenye muziki anatarajiwa kuwa mfano bora kwa wanamuziki wenzake. Napenda kuwakumbusha wasanii wote kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Hivyo pamoja na kuwa na kipaji hicho, wasanii wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia tasnia ya sanaa kama ilivyo kwa tasnia nyingine, amesisitiza Dr. Mwakyembe. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, leo siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2018. Anaitwa Lorieta Lawrence. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hiyo kwa umma? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.